Hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mangungu, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha Mudi, hiyo mechi nimekwambia kocha yule mwenye kitambi anaitwa Beka na jina jepesi kama Mgogo, tunaenda kumgudulia mbali. Hiyo mechi ya kwenda kufukuzisha benchi la ufundi la Tottenham, yani hasira tulizokuwa nazo wananchi, alalala, yani hatari. Yani ukisikia mtoto wa Mudi kagonga mzinga mawe mzinga mnyuki mawe, ndio hii hapa. Tarehe 1 sio mbali, siku ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Niwaambie wanayanga tukutane New Amaan Zanzibar. Kule kunaitwa gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague, tukutane pale. Kwani ngoja waandishi wa habari, ngoja kwanza.
Nyosha maelezo.
Kwani mimi wakati nakwenda Zanzibar, mimi nilikuwa nasemaje?
Nyosha maelezo.
Nilisema hivi, tunakwenda New Amaan Zanzibar, tunatafuta pointi 3 na goli zetu 3. Tulichokuwa nasubiria matokeo ya halali, lakini wale mtu na shoga yake kule ndio amebebana.
Unasubiriaje matokeo?
Sasa ngoja, zile 3 tulikuwa tunazihitaji tumechukua, tujachukua magoli matatu tulikuwa tunataka.
Umeenda wapi?
Tumebeba, tujabeba. Tumebeba. Sema sasa mtu na shoga yake ndo amebebana.
Hebu mwenyewe waandishi wa habari, huyu asiwadanganye.
Sasa tarehe 1 ndio itakwenda kujulikana robo finali, kwani tulishindwa kuingia.
Asiwadanganye. Anatakiwa azungumze kwa fact.
Mtoto Mudi nakwenda kumuuliza ulichokuwa unabwekea baada ya kutokwenda mimi mjini kitu gani? Sasa anajifanya sasa hivi kafichama kwenye shabala kalanga. Tukutane New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, mahakama ya Hague. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Pale pale ndo atalipuka vilio sasa. Oh, Mohamed aondoke, Mudi aondoke, Mangungu aondoke, Tiagene aondoke, sijui yule nani aondoke.
Kwanza tulia, usirukeruke.
Hiyo mechi nakwenda kumnyoa mapema tu mtoto Mudi.
Kuwa mtulivu tu, usirukeruke.
Anakwenda kutokea wapi? Tarehe 1 sio mbali.
Mtani usirukeruke wewe, usirukeruke.
Kwanza huyu sio mtani wangu. Wewe sema kibonde wangu. Wewe sasa na mwembe wa uani.
Usirukeruke.
Yaani wewe
Wewe sema tu kwamba tarehe 1 hiyo kitakachokukuta wewe, maana yake wewe shangazi.
Shangazi.
Kitakachokukuta wewe shangazi kaja wewe.
Mimi tena.
Hina lilahi, ina lilahi mwaka huu wewe.
Wewe utakufa vibaya wewe. Nimekwambia utakufa vibaya wewe kijana, ogopa sana.
Wewe.
Naenda kukudondoshea tsunami mimi.
Mi labda tu waandishi wa habari niwaambie ukweli. Huyu anapindisha maneno. Ukweli ameujua. Umeona eh? Wametoa leo vigoli viwili na wamekuja kukutana nao. Lakini walitegemea watapata goli 4, nikawaambia nyinyi uwezo wa kupata goli 4 hamna. Timu kubwa imecheza jana ambayo hamwezi kulingana na timu kubwa ambayo imeshinda magoli 3. Timu kubwa ipate magoli 3 na nyinyi mpate magoli 3.
Wanasema mmecheza na wakulima.
Ngoja.
Wakulima nchi hii dada yangu, hata wewe tusipolima utakula wapi? Nchi hii wewe tunaacha kulima wote, utakula wapi?
Sasa yule ulocheza na wewe, yule ulocheza naye jana sio
Utakula wapi?
Anasema kocha
mkulima.
Haya,
anasema ametoka
Yule
muoko.
shamba.
ulocheza naye wewe jana sio mkulima. Tena ni yule ametoka huko kwa Waidifu huko kaja na mijembe. Sasa shida sema anakuja kulima nini?
Huyo tu ndugu yangu niwaambie.
Hebu ngoja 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 tu ngoja. Mtoto wa Mudi nishambukua mara ngapi? Mara 6. Jumapili mara ngapi? Mara 7.
Kigezo ndo kimebaki hicho.
Kwa hiyo nimekwambia
Hana kigezo kingine.
Sasa wewe una uwezo kwenda kukataa uteja.
ulimekufa.
Mimi tarehe 1 nimekwambia dada yangu, kama wewe huna nauli na kulipia mimi, wewe hapo.
Allah.
Kama huna nauli na kulipia mimi, kinachoenda kuwakuta wengine watatamani kama warudi kwa mguu, ngati hapa katikati kuna bahari.
Wewe utaenda? Wewe utaenda, wewe utaenda, wewe utaenda.